Dunia ya sasa inawafanya wengi katika wanadamu ambao tuliopo, hususan vijana, ima kusahau au vile vile kudharau thamani ya wazazi wawili ambao ni baba na mama. Tuelewe kwamba yoyote yule ambaye hampi haki yake baba yake, hampi haki yake mama yake, basi hajachelewa, ana muda wa kurekebisha kosa hilo ambalo alilifanya kutokana na uzito na thamani kubwa walionayo wazazi hawa wawili. Na ndio maana inafikia wakati hata baadhi ya binadamu wanasema kwamba baba na mama ni Mungu wa duniani, ingawa si kauli njema kivile kutamkwa katika ndimi zetu, lakini wana thamani kubwa sana wazazi hawa wawili, kwa sababu usipowatendea wema hawa wazazi wawili unakaribisha mikosi katika maisha yako, unajiweka mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Kuna siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Hili neno lilirudia mara tatu mpaka maswahaba wakashtuka, wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni nani huyo alopata hasara? Mtume akasema ni yule ambaye anawawahi wazazi wake wawili wakiwa hai ama mmoja, lakini mtu huyo asiingie peponi. Ana maana kwamba unamuwahi baba yako na mama yako mpaka unafika wakati ambao wewe unaweza kujitegemea na unamiliki kile ambacho unamiliki, una uwezo wa kuwahudumia wazazi wako ama mzazi wako, lakini usiingie peponi kutokana na adha, kero unazowafanyia wazazi wako. Je, si kweli kwamba mtu huyo amepata hasara katika mgongo huu wa ardhi na ndani ya tumbo lake hata siku ya malipo? Bila shaka swala hilo halina mjadala kwa mtu ambaye ana upeo na fikra ya mbali. Hivi je, malipo ya mtu huyo kwa wazazi wake ni kuwaasi na kuwatendea yale ambayo si mazuri badala ya malezi mema ambayo walimlea wazazi wake? Tunapoongelea uzuri, uwema, ihsani ya wazazi wawili, usimwangalie mmoja ama baba na mama ama wazazi ambao wanatupa na kudharau watoto wao, wanatesa watoto wao. La hasha. Tuangalie wale wazazi ambao wana mapenzi ya dhati kwa watoto wao ambao ni wengi katika ulimwengu huu. Hata mnyama huwa na mapenzi ya dhati kwa mwanawe. Seuze baba na mama ambao tuko nao. Hawa wazazi walikesha ili wewe upate usingizi uliokuwa mzuri sana. Hata kama kuna baridi ya hali ya juu, wanaweza wakavua mavazi yao kukufunika wewe uepukane na baridi lile. Lakini pia walikula kile ambacho hakina afya kwa wao, wakahakikisha kwamba wao kile ambacho kina afya wakupatie wewe. Ihsani gani na wema gani unataka waufanye? Hata kudiriki kukuzaa na wakakuleta duniani na wakakupa malezi mazuri kama tulivyosema mwanzo, ni jambo dogo kwako wewe hilo. Katika kila zuri wazazi wako walikuwa wanakutanguliza wewe mbele, ili angalau uje uwe na future iliyokuwa inaeleweka. Ni wao ndio waliokuwa wanagharamika kwa waliokuwa ghali na rahisi kuhakikisha kwamba yanafika katika nafsi ya mtoto wao, yanamilikiwa na mtoto wao, yanaeleweka na mtoto wao, ili kujenga maisha yako wewe yajayo. Basi ni wajibu kwa mtoto kuibusu miguu ya mzazi wake, kubusu kichwa cha mzazi wake. Na maana kwamba ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unawafanyia wema na ihsani wazazi wako wale. Katwa badani huwezi kulipa mema ambayo wamekufanyia, basi jitahidi angalau thuluthi ya wema wao ufikie. Ni mengi mazuri wazazi wako wamekufanyia ili uwe katika hali nzuri, vile vile ili uwe na afya nzuri. Hivi je, masimango, kero, bugdha ndio malipo yanayostahiki kulipwa na wewe? Huyapi uzito mema waliokufanyia ukawathamini na ukathamini kile ambacho walikifanya kwa ajili yako? Wale ambao wameondokewa na wazazi wao wawili wanatamani angalau wangekuwepo wakawafanyia wema ambao wewe huufanyi kwa wazazi wako, wakawafanyia ihsani ambayo wewe huifanyi kwa wazazi wako. Na siku akiondoka katika mgongo huu wa ardhi, ndipo utakapoumia kwa kutaka kufanya kile ambacho utakuwa umechelewa sasa. Kwa hiyo muda ni huu, hebu jitahidi kuwafanyia wema hawa wazazi kabla hawajaondoka katika mgongo huu wa ardhi, ili na wao wawe na nafsi ambayo imetulia kwa ajili yako wewe mtoto wao. Inasikitisha sana kuona kwamba katika dunia hii bado kuna watu wanawatusi wazazi wao, bado kuna watu wanawapiga wazazi wao, bado kuna watu wanawadharau wazazi wao, wakati hutakiwi hata kutamka neno lile neno dogo tu kwamba kakwambia kitu au kasema ah, basi ni neno baya sana na linaweza likaharibu maisha yako. Je, kuwatusi? Je, kuwapiga? Je, kuwadharau? Hebu tujirekebishe, tusijione kwamba tuko katika zama hizi ambazo kila mmoja anaweza kujitegemea kwa lake. Bado wewe hujiwezi katika maisha yako bila wazazi wako hawa wawili. Na ukitaka kujua thamani yao, hebu waulize wale walioondokewa ambao huwa wakisikia kitu baba mama, machozi yanatiririka katika macho yao, nafsi zao zinajawa na huzuni kwa sababu tu wazazi wao hawapo.
Lakini unamweka nafasi gani yule ambaye hata kumuona baba yake, hata kumuona mama yake hajawahi katika maisha? Ima ameshatangulia mbele ya haki akiwa yeye bado ni mchanga sana, au alizaliwa lakini vile vile katika dunia kutupwa huku na kule, hakuwahi kumjua mzazi wake. Hivi mtu kama huyo unamweka kwenye fungu gani? Maumivu alionayo ni aina gani? Sasa na wewe wape thamani wazazi wako, muda ndio huu. Waswahili huwa wanakwambia kijua ndio hiki, usipouanika wallahi utaula mbichi. Hebu wathamini wazazi wako, mthamini baba yako, mthamini mama yako. Mengi ambayo baba ameyafanya wewe kufika hapo ulipo, lakini mengi ambayo mama ameyafanya wewe kufika hapo ulipo. Hakuna haja ya kuorodheshea yote ambayo wazazi wako wameyafanya, lakini nafsi yako, akili yako inatambua uzito, thamani na ukubwa walionao, ila kiburi kinakuandama mwanadamu. Jiondoshe katika fungu hilo, utafanikiwa katika kila ambacho kinazonga maisha yako. Kuna watu wanajiona kwamba wana maisha ya mikosi, mazonge, bugdha, lakini kumbe kuna neno alilisema mama ama baba, nafsi yake ikanyongeka kwa kauli yako wewe, nafsi yake ikaumia kwa kauli yako wewe. Mfate, muombe msamaha, hutokuwa mjinga, bali utakuwa ni shujaa katika maisha yako.